Sasa joto la kisiasa limepanda katika kaunti ya Trans Nzoia ni kufuatia mvutano kati ya bunge la kaunti na uongozi wa kaunti hiyo baada ya mahakama mjini Kitale kusitisha hoja ya kuwaondoa afisini mawaziri wawili na katibu wa kaunti hiyo. Huku mzozo huo ukiendelea, wakazi wa kaunti hiyo wamefanya maandamano wakishtumu wawakilishi wadi kwa kumhangaisha gavana licha ya kile wanasema ni utendakazi duni wa bunge hilo. Hayo yanajiri huku Gavana George Natembeya akilaumu bodi ya uajiri wa wafanyikazi wa umma kwa kugandamiza zoezi la uajiri wa wahudumu wa afya na kusababisha mgomo wa wahudumu hao kuingia mwezi wa pili.
Kama watu wameshindwa kufanya ile ambayo tuliwachagua waende wafanye, afunje hiyo bunge.
Warudi nyumbani. Mnaweka tumbo zenyu mbele, mnaanza plani ya kuimpeach governor. Hatukubali. Si kama vijana, baadaye mtengeneze miundombinu za sisi kupata kazi.
Sisi ndio tulichagua MCA. Hawa hawakutuchagua sisi. Hawawezi decide kitu kizuri kwetu. Hatuwezi kuwa tumeteseka miaka 10 ya devolution. Only 2 years tumeanza kuona maendeleo na mnaanza kuleta mchezo.